Magazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kauli ya Samia siku ya demokrasia. Moja, demokrasia, maendeleo na haki za binadamu ni mambo yanayoshikamana. Mbili, ni wakati wa kusimama na misingi ya demokrasia, usawa, ushirikiano na umoja. Tatu, tunatanua wigo wa ushirikishwaji wananchi kwa kuzingatia mazingira yetu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mke ajinyonga akituhumiwa kuiba 10,000. Habari katika ukurasa wa 20. Bilioni 10 za mashamba makubwa kuwatoa vijana mtaani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bunge makala wacharuka uhalifu Panya Road. Habari katika ukurasa wa pili. Kiongozi wa kanisa kortini akidaiwa kubaka mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi watatu wafukuzwa kazi Arusha. Habari katika ukurasa wa 7. Serikali yachukua hatua bei za bidhaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Panya Road sasa tishio, kilio cha tua bungeni, wabunge wakitaka kujadiliwa kwa dharura, serikali yaagizwa kuwakabili polisi wa mwagwa kuwasaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika taasisi imara zitakuza demokrasia, wadau. Rais Samia asema ni wakati wa kuhakikisha demokrasia, maendeleo na haki za binadamu yanashikamana. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Balozi Rubanga, katiba mpya kwa sasa haiepukiki. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 6. Mazingira, operation kuondoa mifugo bonde la Ihefu kuanza upya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Maswali yaibuka mazishi ya mtoto anayedaiwa kujipiga risasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azidi kupewa tano ruzuku ya mafuta. Ni baada ya bei ya bidhaa hiyo nchini Kenya kupaa zaidi kutokana na uamuzi wa serikali ya nchi hiyo kupunguza ruzuku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika utafiti mpya wataja muuaji asiyeonekana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CRDB kutenga bilioni 302 kukopesha sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 4. Kupanda bei za bidhaa sababu za tajwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mtumishi wa kiroho adaiwa kubaka mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wabunge wa charuka kukithiri Panya Road, wataka muda walijadili kwa kina, spika aipa serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika biashara ya chenji yazidi kushika kasi, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia avunja ukimya mikutano vyama vya siasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni kampuni za kigeni 75 za tafuta fursa uwekezaji nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika abiria mwingine wa Kenya Airways afariki dunia, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe Ijumaa ya leo kwenye habari za michezo na burudani limeandika Joshua na Tyson kuzichapa Disemba, habari katika ukurasa wa 22. Mastraika Yanga watafutiwa dawa, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ukweli kuhusu tozo huu hapa, Ndugai Zungu ndio wahusika wakuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Panya Road watikisa bunge, spika aiagiza serikali kuchukua hatua stahiki kukomesha uhalifu huo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Polisi watatu wafutwa kazi, habari katika ukurasa wa 3. Vigogo charuka watema nyongo ni maprofesa Kitila Lipumba Lwaitama, Dr. Nkya Semu na Mnyika kwenye mdahalo siku ya demokrasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ni bwawa la umeme Nyerere hatarini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mtazamo wa Rais Samia Suluhu Hassan, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Upata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni siku ya demokrasia duniani, Tanzania kutanua wigo wa ushirikishwaji wananchi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika usalama wa raia na mali zao, bunge laitaka serikali iwashughulikie panya road, askari 300 wa mwagwa da. Habari ni katika ukurasa wa 3. Licha ya upupu kuwasha wageuka dawa ya mifugo na mazao shambani. Habari katika ukurasa wa 5. Afya kwa watoto, watoto 54 wathibitika kuugua surua, tahadhari yatolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana awakumbusha vigogo CCM kujitambulisha katika kata na matawi, aeleza umuhimu na thamani wanachama CCM, atamani viongozi kuitwa ndugu na sio waheshimiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika elimu, serikali yafuta ada mitihani, wananchi watoa pongezi. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siku ya demokrasia duniani, demokrasia haki za binadamu ziendane, ya Rais Samia anasema ni wakati wa kusimama na msingi wa demokrasia ya usawa, ushirikiano na umoja. Mbowe amuita Rais Samia ni shujaa wa demokrasia na maridhiano nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mafuta ya panda Kenya baada ya kuondoa ruzuku. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali imetenga bilioni 69.95 ununuzi wa vifaa tiba. Habari katika ukurasa wa 5. Wivu wa mapenzi, ushirikina vyatajwa sababu za mauaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga iyashtua Afrika, rekodi za geuka gumzo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika winga Mgunda apewa Simba, Mkude afunguka moto wao, mishuti ya firi yatisha makipa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Afrika ni Simba Big Bullet ni saa 10 kamili jioni Jumapili, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mbuni yaitisha ndanda mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kama una ndondo mwite Mandonga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kaka wa Pogba mbaroni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Wa Brazil Kagere wapewa kazi maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Pamba ya jipa majukumu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi zote za usajili ndani, Ndemla aongezwa Stars. CAF kesho Jumamosi ni Yanga vs Zalan saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika uchambuzi kuelekea kombe la dunia Qatar. Uchambuzi huo wote unapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani. Tutazame sasa gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga sasa inauza Ulaya, Marseille yatoa kwa star Yanga, wazungu wakubali muziki wake, wamwita fasta Ufaransa akwea pipa kucheza ligi moja na Messi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big Bullet wahofia muziki wa Simba da, kocha mpya ashikilia hatma ya Mgunda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi awacharukia Mayele Aziz Ki Yanga kisa amtaja Feitoto, atangaza hali ya hatari. Habari inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika Onyango aibuka funguka mazito Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa.